Na mtazamaji popote pale ambapo unatazama, karibu sana, tuko Monduli mkoani Arusha na hapa tumekutana na mjomba Mrisho Mpoto, miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kufika hapa. Mrisho Mpoto, heshima yako.
Ikurudie ndugu yangu, nashukuru sana.
Pole na safari.
Asante, pole na wewe pia.
Safari kwa ujumla ilikuwaje?
Safari iko sawa, ina baraka, inasimamiwa na uwepo wa Mungu, kwa sababu jambo lote hili lina baraka. Kwa hiyo tumefanya safari kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu.
Tumempoteza hayati Edward Lowassa na amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wanakumbuka kwa mengi sana. Kwa upande wa mjomba, vitu gani hasa ambavyo vimebaki kama alama kwako kupitia uongozi wake?
Imebaki kama alama ni namna ambavyo alikuwa mtumishi wa umma, kwa sababu unaposema huyu ni mtumishi wa umma, unaangalia ametoa huduma gani kwenye huo umma ambao alikuwa ameusimamia. Ni kiongozi ambaye alikuwa hana udini, hana ukabila, mpole. Ukimrushia mawe huwa ajibu, ukimtukana huwa ajibu. Hajawahi kujibu tusi lolote ambayo ametukana. Hakuwahi kujibu kashfa yoyote ambayo amepatiwa. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anataka kuhudumia watu. Kwa sababu ukiangalia, mimi naangalia mifano kadhaa. Moja ya mfano ambao naupenda kuutumia sana anapoulizwa kuhusu Lowassa ni namna ambavyo ameshughulikia swala la maji kule Shinyanga. Alikuwa na position kubwa na Monduli kuna changamoto kubwa sana ya maji kwa miaka hiyo. Lakini kwa sababu yeye aliona ni kiongozi wa umma na anawasimamia Watanzania wote, alikwenda kupambana kuyatoa maji ziwa Victoria, akayapeleka Shinyanga, akayapeleka Tabora. Leo hii unaona yanakwenda Singida kuelekea Dodoma. Lakini ni mtu ambaye ukimuuliza kuhusu elimu alikuwa anakuambia anaamini katika swala zima la knowledge, kwamba ule useme kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, yeye aliuishi. Kipaumbele cha kwanza kilikuwa elimu, kipaumbele cha pili kilikuwa elimu, kipaumbele cha tatu kilikuwa elimu pia. Kwa hiyo unaona aka introduce ule mchakato wa shule za kata za sekondari. Japo kweli wazo lilikuwa linaonekana gumu sana ndani ya serikali kipindi hicho, lakini kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwenye swala zima la elimu, leo shule za kata za sekondari za kipindi hicho zimewasaidia watu wengi, kama ambavyo tumeona shuhuda mbalimbali za watu ambao wamesoma kipindi hicho. Lakini unaona mchakato wa chuo kikuu cha UDOM amehakikisha mpaka amefanikiwa. Lakini ni mtu ambaye unaona anataka kushughulikia watu maskini. Yeye ni mtu tayari unamwona anatoka kwenye royal family, lakini huwezi kujua kama mtu ambaye anatoka katika familia ambayo ina ng'ombe wengi sana, familia ambayo inajiweza. Akaona kabisa kwamba kundi kubwa la vijana wa bodaboda, akahakikisha katika utawala wake vijana wa bodaboda, usafiri wa bodaboda unarasmishwa, unakuwa rasmi kama ajira. Leo unaona vijana wa bodaboda, hebu niambie kundi hili kubwa la vijana hawa wangekuwa wapi saizi? Kwa hiyo kwangu ni kama fundisho kwa viongozi ambao wako kwa madarakani hivi sasa, wenye nafasi. Vyeo ni dhamana. Cheo leo kipo, kesho kipo. Kwa hiyo ukipewa nafasi sio kwamba ndio kila kitu, ni kwa sababu tu hatuwezi watu wote tukawa viongozi. Huwa wanachaguliwa wachache watu waongoze, tuliokuwa wengi. Kwa hiyo mtu akipata nafasi basi aitumie vizuri. Kwa hiyo unaona makundi mbalimbali, hakuna mtu anayemsema vibaya, kila mtu anamzungumzia kwa mazuri. Hiyo ndio sifa. Kwa hiyo Shaaban Robert anasema maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndio maisha thawabu na yanayohesabika. Hatuangalii umeishi miaka mingapi, karne ngapi, siku ngapi, miongo mingapi. Tunaangalia kati ya nafasi ndogo uliyoaminia ulifanya kitu gani ambacho kitabakia kuwa kama kumbukumbu kwa wale uliokuwa unaongoza.
Kwa upande wako umewahi kufanya naye kazi, bahatika kufanya naye kazi katika kipindi chako, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye unafanya kazi sana na serikali?
Lowassa ni mtu ambaye alikuwa ananipenda personally, alikuwa ananipenda. Kwa hiyo naweza tusifanye kazi, nikaenda ofisini kwake akaniambia hebu chukua hii hela nenda ka South Africa kakae kafikirie, tunatamani tupate nyimbo nyingine nzuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi zangu. Kwa hiyo anaweza akanipa hela, mimi amenisafirisha kama mara mbili mara tatu kwenda nje. Lakini sio kwa sababu ni ananiambia tenda kafikirie, sija kwamba urekodi wala ufanye nini, kafikirie. Kwa hiyo unakwenda kule unarudi unaambia bado mawazo hajatulia, ili mradi uvute mpunga mwingi. Lakini alikuwa ajali kwa sababu mtu ambaye alikuwa anapenda. Kwa hiyo na unakumbuka hapa katikati ika trend sana hapa katikati. Lakini ni mtu ambaye ni mtu personal alikuwa anapenda kazi zangu. Na ndio maana hata hapa katika msiba wa familia pia unaona kabisa kwamba familia imesema bwana huyu kwa sababu alikuwa ni kipenzi pia cha mheshimiwa, hebu naye nani lake. Kwa hiyo ndio hivyo,
Ameondoka, lakini fikra zake, mawazo yake yataendelea kuishi. Tubaki na nini?
tubaki na kumbukumbu kwanza. Uongozi ni dhamana, cheo ni dhamana, kinapita. Tutumie nafasi zetu, tuache legacy kwenye nchi. Ukipata nafasi Toa huduma katika jamii ili upate kumbukumbu nzuri.
Hongereni pia kwa wimbo mzuri sana ambao kwa kweli umeonekana kugusa watu wengi sana. Namna ambavyo mliweza kuorganize vipi mpaka kuhakikisha kwamba unapatikana wimbo mzuri kama huu wa kumkumbuka Mheshimiwa Edward Lowassa.
Hisia tu, hakuna organization yoyote, ni hisia tu ya kutoa kwenye moyo wako yanakwendaga tu. Hauhitaji maandalizi kwenda kutoa kilichoko kwenye moyo, huhitaji maandalizi mengi. Yeah.
Mjomba, pole sana na tuendelee na maandalizi mengine ya mazishi na kadhalika.
Asante, nimefurahi sana kupata nafasi ya kuongea na Msasa Online.